Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi hapa ni milioni 10 zilizoletwa na mikono salama ya katibu mkuu wako, naomba nikukabidhi.
Na wewe unaweza ukahesabu.
Oi, oi. Oi, mnaniona? Eh? Mama na longolongo amesema gemu ikiisha ni hapa hapa. Walioshinda timu ambazo zinaiwakilisha nchi hii zinaokota cha kwao. Na hesabu eh?
Mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote, lakini ukweli ni kwamba viwango vya timu zetu vinafurahisha sana. Ni mambo mengi pamoja na uwekezaji wa taasisi binafsi ambao umeufanya. Shout out kwa GSM, shout out kwa Mo Dewji na wawekezaji wengine ambao wanawekeza kwa timu zetu, kwa mfano Azam, wanasaidia sana kuongeza ubora wa timu zetu na viwango vyao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama serikali tukimwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba sisi serikali haiwi kipingamizi kwa namna moja ama nyingine. Sisi vyovyote vinavyohitajika ili kufanya timu zetu ziweze kufanya vizuri na mazingira yao yawe rahisi, tunafanya. Ndio majukumu ambayo tumepewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo nambari moja, na yeye hana longolongo. Akisema bana kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 5, milioni 5. Kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 10, milioni 10. Leo Simba wamechukua milioni 10 yao. Ni matumaini yangu kwamba Yanga watafunga zaidi, kwa sababu hapa ukatili wako ndio utajiri wako.
Mheshimiwa, tumeona tweet yako ukiandika kwamba Chama akitaka mechi anaifanya kweli kweli. Umevutiwa na mchezaji gani siku ya leo? Wengi wametupa karata zao kwa Ayubu.
Timu nzima imefanya vizuri, ilikuwa ni collective responsibility ya kueleweka mchango, kila mtu ameweka mchango. Ukiniuliza mimi nafikiri Ngoma amecheza vizuri sana, Chama ameiamua game, Ayubu amefanya saves nzuri sana, Che Malone amecheza vizuri sana pale katikati, kila mtu alikuwa anaweka mchango wake kusema kweli. Kwa hivyo mimi nikiambiwa nichague mchezaji mmoja ni Ayubu kwa sababu amefanya saves ambazo zinaonekana kwa macho.